Wanaume wanapenda tuwaulize maswali gani? Wanaume wanapenda kuwa challenged na wake zao. Wanaume wanataka kuprove wake zao they are intelligent. Wanaume hawataki waulize maswali yatakayowafanya wajione wako depend on you. Amechukua nguo amevaa, hizo wala hazijamachi wala haiendi hiyo. Unajua unamwambia nini? Hana akili, ajijui. Wakati anapovaa mwambie I love you when you're in pink. Trust me, ataenda kununua shati la pinki. Mpe vitu ambavyo vinampa apate feeling kwamba unamtamani. Si wanaume? Wanaume nao wanapenda kujua wanawake zao wanawatamani. Na ukishampa the confidence unamtamani, ndiyo ile button ya kwanza ambayo ukibonyeza utapata unachotaka. Usiulize maswali yanayokufanya afeel uko dependent, anaipata from you. Unamchallenge, unainua wanaume wake, kwa sababu wanaume sio uume. Kakangu utanisamehe, mnasema mwanamume mashine. No, mwanamume kifua. Yes, mwanamume anasimamaje kama mwanamume? Sasa kuna familia nyingine, kuna wanawake wengine tunachojua kukifanya ni kuvunja wanaume wa mwanamume. Akitoka nje, akipata mtu wa kumuinua wanaume wake, akapata nafasi ya kuunguruma, akapata nafasi ya kujiona na mimi ni mwanamume, atabaki. Kitu cha tatu, inawezekana, sijasema hilo neno nitakalolisema, it's very possible. If that is the truth, anakuachaje? Yeah, you are the best sex machine. Anakuachaje? Atakung'ang'ania. Kwa hiyo naomba niseme ule ukweli kabisa. Mapenzi ya kwamba uko na mume wa mtu hawezi kukuacha. Usijione wewe ni mzuri kuliko mke wake. The fact is kuna nafasi ambayo unamjenga yeye wanaume wake kuliko anavyojengwa kule. Manake wewe umejiweka kwenye line to be used. Tunarudi pale pale, it's the life choices. Ukikubali kuwa used, don't complain. Lakini just remember, karma is a bitch. You're young, you're beautiful. It's fun to have a fun with another man, with another man's husband, eh? With another woman's husband. Trust me. Ukija kuolewa and it hits back at you, you will never forget the pain. Kwa nini ninasema hivi? Kwa sababu tumefanya kwamba ni kitu cha kawaida kabisa kuwa nyumba ndogo. Darling, that guy is not respecting you. Kama kweli anakupenda, inakuja kwenye swali lingine la pili. Binti, mwanamume anataka kumuoa mke wa pili, sawa? Kama kweli ni Muislamu anaruhusiwa kuoa, akuoe mke wa pili na iwe wazi, sawa? Lakini unaolewa mke wa pili alafu bado unakubali kuolewa ndoa ya siri. What does it mean? Hauna thamani hiyo. Unapokubali kuolewa mke wa pili, tena ndoa ya siri, mama, balaa zitakazokuja baada ya hapo, usitafute mtu wa kumlaumu. Ulikubali mwenyewe kubebwa kwa ndoa ya siri, ikila kwako imekula kwako. Na kwa mwanamume ambaye ni Mkristo haruhusiwi kuoa mke wa pili. Akikwambia nitampa mke wangu talaka nikuoe, muongo. Never ever kubali mwanamume anakuambia nitamdivorce mke wangu nije nikuoe wewe, kwa sababu ndani yake kila point lazima kuwe na kimada. Akikuoa wewe atakuja kimada mwingine.